Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti au amiri wa kanda ya Magharibi Jasuta, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioweza kuhudhuria hapa, waheshimiwa wageni waalikwa wote, akina baba na akina mama, wazazi wetu na wanafunzi waliopo hapa, kwenu waandishi wa habari, itoshe kufika hapa niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, hatuna budi tangu kuasisiwa kwake mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, chuo chetu hiki kina wanafunzi wanaosoma masomo ya kutwa, jumla yao ni wanafunzi 103, na wanaosoma kwa kulala hapa, yani bweni, wapo wanafunzi 48. Hivi leo ni mahafali ya kufunga chuo Madrasatun Nurul Huda na Ahlu Sufa, lakini pia kuna wanafunzi wa bweni wapatao 14 ambao leo hii wanahitimu masomo yao ya hatua ya awali, yaani tamhid. Na hatua hii kwetu ni kubwa kwa vijana hawa ambao wamesoma hapa kwa miaka miwili. Vijana wa tamhidi, nyoosha mkono juu tafadhali muonwe. Simameni kwa maelekezo mengine. Hawa ndio wanafunzi 14 wanaohitimu leo ambao shekhe anasema kwamba vilemba vyao vipo pahala pake. Alhamdulillah, mnaweza kukaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kilianzishwa kwa lengo la kusomesha masomo ya dini yanayojenga maadili ya wanafunzi kuwa watu wema na waadilifu katika jamii. Lengo hili tumepiga hatua pamoja na kuwepo kwa changamoto mbalimbali za uendeshaji wa chuo. Masomo yanayosomeshwa hapa ni Quran, Tauhid, Hadith, Fiqh, Sura pamoja na lugha ya Kiarabu. Mheshimiwa mgeni rasmi, masomo haya yanayofundishwa kwa wanafunzi wetu yanajenga msingi bora wa wanafunzi kutoka hatua hii akiwa na upeo mkubwa wa dini yake kwenda hatua ya pili, yaani mutawasit. Kwa bahati nzuri tunacho chuo kingine kilichopo katika kata ya Kemondo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba kinachofundisha wanafunzi wanaokwenda hatua ya pili, yaani mutawasitwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapofanya mahafali haya ya wahitimu ya awamu ya pili leo na naomba kutoa mafanikio na changamoto za uendeshaji wa chuo hiki. Kwa upande wa mafanikio, taaluma inayofundishwa hapa inawapa wanafunzi kujitambua juu ya dini yao na kujua maisha ya jamii kwa upana wake. Pili, msingi bora. Taaluma hii inayotolewa hapa imekuwa ni msingi bora wa kuwafanya wanafunzi waweze kuendelea na hatua ya pili. Tatu, msaada. Chuo hiki uwepo wake hapa kimekuwa msaada kwa vijana ambao walikuwa wamepoteza mwelekeo wa maisha, yani katika lugha ya sasa wanaitwa wale watoto wa mitaani. Chuo kimeweza kuwachukua na kuwaweka hapa na kuwapa elimu hii. Nne, maadili. Wanafunzi wanapokuwa hapa wanajengewa misingi ya kuwa na maadili mema, hii ikiwa ni moja ya jambo kubwa sana, hasa ikizingatiwa kwamba dunia ya sasa inataabika na wimbi la mmomonyoko wa maadili. Kwa upande wa changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wanafunzi wetu hawa ni wabweni, swala la kwanza ni chakula. Uendeshaji wa chuo hiki kwa kiasi kikubwa unategemea michango ya watu wa kheri kwa kujitolea vitu kama vile unga, mchele, sukari, mafuta, chumvi, maharage na kadhalika. Pili ni upande wa karo. Ulipaji wa karo katika chuo hiki kwa mwaka mzima ni fedha ya Kitanzania shilingi 150,000. Lakini bado karo hii huwa inawashinda wazazi walio wengi na kwa kuwa wanatoka katika familia zenye uwezo mdogo wa kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hafla hii uongozi wa chuo unaomba utusaidie kuwa balozi wa kutangaza chuo chetu katika jamii pana ya Waislamu na watu wa kheri huko waliko. Aidha, uongozi unaomba ushiriki nasi katika harambee ya kupunguza makali ya uendeshaji wa chuo, ambapo kwa mwaka mahitaji yetu hapa chuoni ni gunia 90 zenye ujazo wa kilo 100, yani tunasema sawa na tani 9, na mchele zenye ujazo wa kilo 100 sawa na tani 3. Uongozi una imani kuwa uwepo wako hapa utawezesha kupatikana kiasi cha mahitaji tajwa hapo juu. Mwisho lakini si mwisho kwa muhimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa chuo hiki unatoa shukurani za dhati kwako wewe kwa kuitikia wito. Pia unawashukuru wageni wote waalikwa kwa kujumuika nasi katika hafla hii, na tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa kila jambo na hatua walizopiga kuijia jambo hili. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwenye saa 6 saa 7 za usiku, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Hajat Fatma Abubakar Mwasa alinipigia akiwa safarini, akiwa huko, kwamba nimepata dharura na nilipata mwaliko wa kuja kwenye mahafali, na kwa sababu nina dharura nimeondoka, ninaomba ukaniwakilishe. Jambo hilo ni usiku nikalipata, nikasema hey, sasa hey, kazi ipo. Lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani mwaka jana nilikoswa na huu mwaliko. Nilikuwa sijui safarini, niliwahi kuambia mahafali ya kwanza sikuweza hata kuhudhuria. Lakini leo nikasema inshallah zana Mwenyezi Mungu amenipa uwezo nije hapa niweze kuhudhuria kwa niaba yake. Na kwa sababu mimi ni vijana wanasema ni mpambe tu, mimi nimetumwa tu. Hii risala nitaipokea kama ilivyo, nitaichombeza na mwenyewe akirudi nitamwambia nilishaahidi hiki na hiki na kile, lakini ngoja tuone kipi tunakiweza na kipi hatukiwezi. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana kwa mwaliko huu ambao Mheshimiwa Hajat alipewa, na vile vile nitoe pongezi sana kwa viongozi wote wa taasisi hii ambayo inaendesha hii madrasa. Ni kweli nimewahi kuziona madrasa zingine mbalimbali, lakini the way ambavyo modo mnayotumia, niangalia hapa masomo mnasomesha, nadhani naamini kwamba sasa mfumo wa madrasa zetu kwa watoto wa Kiislamu umefika katika mikono sahihi. Tunawashukuru sana katika hilo. Na jambo lingine kubwa sana naomba kwa hawa wetu hawa wanafunzi ambao tunasoma hapa kwenye risala, naambiwa kuna wanafunzi wa kutwa 103 na wanafunzi 48 wa bweni, na leo 14 mna graduate, ni wahitimu kwa masomo yenu ya awali ambao tunasema ni tamhidi. Mimi naomba niwaambie wahitimu wangu pamoja na wanafunzi wote mnaendelea na masomo jambo moja tu. Ni story ambayo huwa tunaitumia sana tukiwa tunasoma sisi vile vile katika mashule, katika elimu zingine, ambayo ni hadithi ambayo tunasema kwamba tembo na kamba. Ni hadithi ambayo iko very popular kwa watu wanaifahamu sana. Katika hadithi hiyo ambayo watu wanaitumia, wale watu wa kutoa motisha, wanasema inspiration, wanasema kwamba siku moja mwananchi mmoja alikuwa anatembea katika kijiji cha jirani, akakuta kundi la tembo limefungwa kamba katika viguzo vidogo sana, na tembo wale wakubwa lakini hawawezi kutoka wala kutembea, wamesimama hapo hapo. Yule mgeni alishangaa sana kwamba imekuwaje tembo hawa kwa uzito huu wa tani kilo 500, 1000 wanaweza kuzuiwa na kakamba kadogo tu hapa katika eneo hili na hawawezi kutoka, na wamekaa katika kundi. Hawajawekwa katika makeji zile vyuma vyao, wala hawajafungwa na kamba ya unyororo kuwazuia wasitoke. Yule mgeni akamuuliza mwenyeji pale kwamba imekuwaje umeweza kuwadhibiti hawa tembo wakubwa kwa kiasi hicho, kwa uzito huo, kwa kamba hii ndogo tu ya utili? Yule mtu akasema, mwenyeji yule akawaambia, tembo hawa walipokuwa wadogo wadogo kabisa, tulitumia kamba hizi kuwafunga, na kamba hizi ziliwazuia kutoka wala kutembea eneo lolote.
Kwa jinsi wale tembo kila walivyokuwa wanakuwa, wanatoka wanaenda kufanya shughuli zao, michezo au shambani. Kuna baadhi ya makabila, baadhi ya nchi wanatumia tembo katika shughuli zingine za kiuchumi. Wakirudi wanawafunga katika kamba ile ile. Sasa tembo aliendelea kukua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano, na akafikia ni uzito kubwa, lakini akili yake na ubongo wake ulimwonyesha kwamba kamba ile ni kidhibiti, ni kikwazo, hawezi kutoka. Ushauri wangu kwenu nyinyi wahitimu, ushauri wangu kwenu nyinyi wanafunzi wote, msiwe kama wale tembo. Jamii yetu inaathirika sana na mawazo yakiwa kichwani kwamba sisi Waislamu, sisi jamii hii, sisi kabila hili hatuwezi. Tuondoe hivyo vikwazo. Vikwazo vitakuwa ni vingi tu. Vikwazo itakuwa ni asili yako. Tumeeleza hapa na kishukuru sana taasisi hii mmeweza kuwachukua watoto kutoka mitaani wamerudi hapa. Kuwa na historia yako kwamba ulikuwa mtaani kisiwe kikwazo. Hiyo itakuwa ni kamba ambayo inakuzuia kufikiria mambo mazuri yako mbele. Hiyo ndio hiyo kamba. Badilisha mindset yako. Badilisha kichwa chako. Amini kwamba unaweza, wote tunaweza. Huku maofisini tuna changamoto kubwa sana. Utatafuta watu wawili watatu ambao unaona huyu ni nani wa mwenzangu wa dini langu, unakuta ni wachache sana. Kikubwa ni vikwazo ambavyo tumejengewa. Tumejengewa vikwazo kwa babu zetu, jamii nyingine, kwamba sisi hatuwezi, sisi hatufanikiwi, sisi ni watu badhilifu. Wakati ukisoma risala, mambo ambayo mmefundishwa hapa, mmefundishwa maadili, mmefundishwa Quran, tauhid, hadith, fiqh, sura pamoja na lugha za Kiarabu. Mmekuwa wazuri sana katika lugha ya Kiarabu. Utawezaje kushindwa Kiingereza na lugha zingine ambazo wanazisoma huko kwenu? Nyinyi wahitimu, wanafunzi wote mnasoma, toeni vikwazo vyenu, toeni kamba ambazo ziko kichwani mwenu, aminini kwamba sisi wote tunaweza na Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuweze kufanikiwa katika ndoa zetu, ndoto zetu na maisha yetu inshallah. Na jambo lingine nashukuru sana katika mafanikio ambayo taasisi hii imeweza kutoa, taaluma. Taaluma inafundishwa hapa inawapa wanafunzi kujitambua juu ya dini na kujua maisha ya kijamii kwa upana. Hilo ni la msingi sana, ndio athari na kilio kikubwa sana ambacho tunakipata katika nchi hii sasa, ukosefu wa maadili na vijana wetu hawajitambui. Nyinyi mmepewa uwezo wa kujitambua, na vitabu vyetu vinatoa nguzo sana, zinatoa maelekezo sana na picha nzuri ya jinsi ya kujitambua, na zina hadithi za watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, manabii, wa maswahaba mbalimbali. Hadithi zetu ukizisoma unaweza kuamini kwamba wewe unaweza kwa sababu fulani naye aliweza. Jambo la pili, mnapata msingi bora wa taaluma inayotolewa hapa, imekuwa msingi wa kufanya wanafunzi waweze kuendelea na hatua ya pili. Natakia kila laheri kwa wale wote ambao mtaendelea katika hatua ya pili, na tunaamini kwamba kama bado mtaenda katika kituo kile ambacho kiko Kemondo, wala sio mbali, mtakapohitimu si wengine tutakuja kuangalia na mkatukumbusha kwamba juzi ulikuwepo kule ukatoa shahada kwangu, lakini sasa niko hapa na hitimu katika hatua ya pili, na nitakuombea kila laheri na Mwenyezi Mungu akuongoze katika hilo. Jambo la tatu ni msaada. Uwepo chuo hiki umekuwa ni msaada mkubwa wa kuelekewa maisha ya watoto wa mitaani. Hili nadhani ni jambo la msingi sana ambalo sisi serikali tunahangaika nalo, tunapata shida, lakini kwenu mmeweza. Nadhani tunashukuru sana na tunaamini tunaweza tukatoa msaada mkubwa katika maeneo hayo. Na jambo kubwa la nne ni maadili. Hili jambo ni tatizo katika vizazi vya sasa, lakini naamini shule na taasisi yetu madrasa hii inatoa mafunzo makubwa sana ili tuweze kupambana na mmomonyoko wa maadili. Kama mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Hajat tumepokea changamoto hizi. Unatuambia kutakuwa na chakula, changamoto kubwa sana, na karo, na vile vile umeomba kwamba tusaidie kuwa barozi wa kutangaza chuo chetu. Katika hili mimi nakiri moja kwa moja tunapokea hili kwa heshima na taadhima. Nitamwambia Mheshimiwa Hajat kwamba tumechaguliwa kuwa mabarozi katika hili tunalipokea. Amiri, wala usio na wasiwasi, tunalipokea kwa nia njema kabisa, kwa moyo mkunjufu. Na jambo la mwisho kabisa ni uendeshaji. Mmeniomba niyo ni sehemu ya kupunguza makali ya chuo kwa kufanya kutoa harambee hiyo ambayo ya upungufu. Bajeti yenu bajeti mnasema ni magunia 90 sawa na tani 9.
Na mchele gunia 30 sawa na tani 3. Hapo ni pagumu, lakini inshallah mimi niseme kwamba kwa heshima na taadhima tupokee hili, lakini kama mimi mmoja kati ya waumini wa Sheikh hapa na ya Kiislamu kama kiongozi nimebahatika, nadhani labda vile vile wazee wangu dua zenu zinanisaidia sana, kwa sababu leo Mheshimiwa Rais alifanya mabadiliko, lakini nashukuru mimi kaniacha hapa hapa tena. Kwa hiyo inawezekana wale watu wakasema wakiliona Hamidi likaachwa hii kwamba huyu ngoja hebu tumwache aendelee. Nawashukuru sana, napata sana dua kwa mashehe wangu mara kwa mara. Changamoto ni kubwa sana katika shughuli zetu hizi, na kama unavyojua bado tuko wachache sana katika taasisi, lakini tunapambana ili kuhakikisha tunakuwa mfano. Hili nyinyi mnayokuja tusionekane kwamba sisi ukimchagua mtoto wa Kiislamu kwamba umeharibu, lakini hapana. Tubaki kwamba na nia njema, kwa sababu malezi yetu ni mazuri sana. Katika hili mimi nadhani tukubaliane kwamba kama mgeni rasmi Hajati Mwasa yeye atachangia shilingi milioni 1 katika kupunguza huu mzigo, na mimi kama Hamid na ni mkurugenzi wa manispaa tutachangia 500,000. Kwa hiyo mimi nitakabidhi milioni 1,500,000 kama sehemu ya harambee hii. Shekhe, kabla hujafika, yupo mwanafunzi wetu mmoja hapa alizungumza hadithi ya watu wale ambao wanafiki, tukiahidi hatuwezi kutekeleza. Mimi nadhani naomba nisiwe huko. Nadhani katika hili nimeona yule sio anaitwa nani yule binti ambaye alizungumza hapa. Sasa hapa nisiwe miongoni mwa wale. Mimi nadhani hili nitamsimamia mheshimiwa akamilisha ahadi yake, na mimi ahadi yangu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie niweze kukamilisha. Kwa heshima na taadhima, mimi naomba nikubali haya yote ambayo yamesemwa na nitamkabidhi mheshimiwa kwa yote ambayo yamezungumzwa na yale ambayo mimi nimeyachukua nitamjulisha, na nashukuru sana, tutakamilisha hiyo. Wa hadha salamu, nashukuru sana.
Wa alaykum salam.